Bwana, kuna utata hapa umeweza kutokea kati ya wasanii wawili hawa waliokuwa kwenye band fulani inayojulikana kama vile Yamoto Band. Wa kwanza anajulikana kama vile Mbosso, Mbosso Kirungi kama ambavyo namjua. Alafu kuna mwingine anajulikana kama vile Enock Bella. Enock Bella nadhani itakuwa namfahamu, ni vile kwenye game amepotea tu, lakini yupo. Jamaa wa bezi yule, ni amke na dibwe, nyumbani kuna dibwe, we mama ingia, zungusha kiuno sijui nini nini. Unamkumbuka huyo jamaa alikuwa akiimba Yamoto Band, na ilikuwa ikifika ni upande wa bezi basi ndio anakiwasha kweli kweli, lakini kwa sasa hivi mambo yalivurugika pale, wakaweza kutengana. Nikukumbushe tu story ya nyuma hapo, walikuwa ni yeye Beka Flavour, Mbosso na mwingine akiwa ni Aslay. Sasa wakaweza kuvurugana pale, kila mtu akashika 50 zake. Ila kwa sasa kumezuka maneno mengine tena ya kwamba huyu msanii Enock Bella anamsema vibaya msanii Mbosso, huku akisema kwamba Mbosso hakumsaidia lolote bali anamchukia tu. Bwana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Mbosso, na Mbosso ametueleza ukweli. Anasema yeye hana nia mbaya wala hajawahi kumfanyia mabaya huyu msanii mwenzake ambaye ni Enock Bella, sababu Mbosso anasema yeye amekuwa akimjali Enock Bella tokea mwanzo mpaka mwisho, mpaka sasa bado anazidi kumsaidia Enock Bella, lakini anakuja kushangaa ni kwa nini Enock Bella anamsema yeye vibaya, sababu Mbosso anasema kwamba hadi kodi pia, kuna kipindi kodi inamsumbua, basi Mbosso anaongea na mwenye nyumba wa Enock Bella na wanazidi kumaliza swala hili vizuri tu, anamlipia na kila kitu kinakwenda sawa. Hadi kuna matatizo mengine yeye na mpenzi wake Mbosso anaingilia kati na anaweka sawa. Mbosso anasema anamsaidia sana, kuna mambo mengine atafai kuongelea mbele ya umati kama haya kusaidiana na mpenzi wake. Anasema hapendi kuongelea mbele ya umati, lakini anashangaa ni kwa nini msanii Enock Bella anamsema vibaya namna kama hii. Na anasema hata kwao nyumbani kwenyewe kwa bibi hali ni ngumu, anampigia simu Mbosso na anamsaidia, mambo yanakwenda kama kawaida. Hakuna siku Mbosso amewahi msema vibaya ama amewahi mtendea mabaya huyu Enock Bella, lakini sijui ni kwa nini Mbosso anauliza hajui ni kwa nini msanii Enock Bella anamsema yeye vibaya. Yaani Mbosso hajui ni kwa nini Enock Bella anamsema Mbosso vibaya. Huyu Mbosso ndivyo anavyotueleza hapa. Anasema Enock Bella bwana, sasa hivi sijui ni yake nini, sababu ananichafua jina langu, analichafua jina langu na pia anachafua lebo yangu. Ukumbuke sasa hivi mimi ni mtu mwenye lebo, kwa hivyo anapoongea basi anachafua jina langu na pia ananichafulia lebo yangu, lakini mimi sijawahi kumfanyia kitu chochote kibaya huyu Enock Bella. Nimekuwa ni mstari wa mbele kabisa kumsaidia huyu Enock Bella, lakini leo hii anamsikia kwenye interview anaongea vibaya akisema kwamba Mbosso ni mnafiki, hajawahi msaidia tokea atoke WCB, tokea waachane kule Yamoto Band, hashiki simu zake. Bwana Mbosso anasema hapa Enock Bella kidogo anazidi kuzengua. Alafu Enock Bella anazidi kusema kwamba kuna siku alimwambia Mbosso aweze kuongea na Diamond Platnumz ili naye ajiunge Wasafi. Sasa Mbosso akasema kwamba mimi siwezi, mimi ni msanii pia nimesainiwa. Kwa hivyo na Diamond Platnumz pia wewe anakuona na nyimbo zako anazijua. Siku akikuhitaji atakuita. Sasa mimi nitamwambiaje Diamond msaini mtu fulani na wakati yeye mwenyewe bado hajakuona? Ile siku akikuona basi atazidi kukuita na utakuja kwenye lebo hapa. Sasa lawama kama hii Enock Bella anamwekea Mbosso, lakini Mbosso anasema hii ni lawama ambayo haieleweki. Sasa mimi nitamsaidiaje mtu aingie kwenye lebo wakati mimi mwenyewe ni msanii? Ningekuwa nina cheo pale kama Babu Tale, bwana Babu Tale ama Mkubwa Fella, mimi ninge ama Sallam SK ningekuongelea pale, lakini mimi pia ni msanii, inabidi Enock Bella aweze kunielewa. Sasa Enock Bella yeye analazimisha Mbosso aweze kumuongelelea ili na wewe aweze Kuzama Wasafi, lakini Mbosso anasema ni jambo fulani ambalo haliwezekani, ndio maana ananiwekea lawama mimi. Lakini pia anasema itakuwa pengine anataka kutrend, anataka kuenda mjini kupitia mimi, yani anafanya kiki kupitia mimi ndio aweze kwenda mjini, lakini namshauri tu sio jambo zuri na sio kitu kizuri, inabidi najua amenikosea sana, inabidi aweze kuomba msamaha hapa kwa sababu mimi sijamkosea bwana. Huyo ni Mbosso akiwa anaongea namna hiyo. Na pia upande mwingine wa Enock Bella bwana, unajua aliongea hiyo interview kitambo Enock Bella, lakini sasa hivi baada ya kuona Mbosso amelalamika sana, akaja kuomba msamaha, akasema ni kweli bwana, hapo aliweza kukosea siku za nyuma, na angependa pia Mbosso aweze kumsamehe sababu hakutarajia kitu alichokiongea. Yeye aliongea tu ili aweze kutrend, aweze kuhit, aweze kwenda mjini, lakini kiukweli anazidi kusimulia na kusema kwamba wasameheane tu na mambo mengine yazidi kuendelea. Na pia Enock Bella amekubali kuwa Mbosso amewahi kumsaidia mara nyingi mara nyingi. Alichokuwa nakizungumza ilikuwa ni anatafuta kiki tu, lakini kiki haikukubali, aliambulia patupu. Unajua mtazamaji, kuna muda kiki unafanya kiki unaenda mjini, lakini kuna muda unafanya kiki na unanyamaza, lakini kuna wengine hawafanyi kiki na bado wanaenda mjini kama vile Mbosso. Ushaona Mbosso, wewe ushai, nikupe tu story. Mbosso hana, yani hapendi drama, hapendi kiki. Seti unaona Mbosso amedate na msanii gani, ama Mbosso amefanyaje na demu fulani, ama Mbosso nyimbo yake iko amekopi. Yani Mbosso ni msanii fulani hapendi kiki, hicho ndo nachompendea. Akitoa tu ni nyimbo ni hit song imeenda, akitoa imebuma pia fresh. Lakini Mbosso hapendagi story za makiki wala story za unafiki nafiki. Bwana, huyo ni Mbosso. Sasa hivi Enock Bella ameweza kukubali kabisa, aliweza kumkosea ndugu yake Kirungi aka Mbossokhan, Muhindi wa Kusini, na ameweza kuomba msamaha kabisa. Sasa hivi mambo yanazidi kuwa bulbul. Sijui kama watakuja kupata kolabu ya pamoja wawili hawa, kwa sababu tayari Mbosso alishaongea na Aslay na Aslay akasema kuna siku watafanya kolabu. Ni vile tu Aslay huwa anamhepa hepa Mbosso, lakini kolabu iko na inakuja. Na kuhusiana na huyu Beka Flavour ndo bado, lakini watu wanaamini ya kwamba ipo siku yamoto band watakuja kurudi na kutoa ngoma kama vile zamani. Bwana, Umbea Media TV ndo inakuletea hizi habari. Kwa hiyo wewe basi zidi kusubscribe na kulike, kushare na comment pia.